Ni ile comment ambayo ameandika mwanamuziki Diamond Platnumz. Simba la Masimba Dangote, we zombi haujui. Mzee wa huo mjumba huo mnazi unakatika. Diamond Platnumz amecomment pale emoji za fire, akamalizia na emoji za tembo kwamba tembo ni nani. Nadhani watu mnaelewa kabisa tembo ni nani na anafanya nini kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Diamond Platnumz anajiita Lion, Simba wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini
This is Rayvanny Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana Konde Boy huyo mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani kila mtu anaona harakati ambazo zinafanywa na mwanamuziki Harmonize, au sio? Mwanamuziki ambaye anamiliki lebo ya Konde Gang baada ya kutoka pale ama kung'atuka kwenye mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Harmonize bwana, kipindi hicho anatoka Chitoholi anakuja Dar es Salaam Tanzania kutafuta support. Mwamba alipita BSS lakini Harmonize hakufaulu, yani hakupita pale BSS kama mwanamuziki ambaye ana kipaji, lakini Diamond Platnumz aliona kipaji ambacho anacho Harmonize na akaamua kumshika mkono, au sio? Na alishikika Harmonize baada ya kushikwa na Diamond Platnumz. Sasa leo Harmonize ameachia goma lake bwana, au sio? Goma linaenda kwa jina la Dar es Salaam. Harmonize bwana ametukumbusha miaka fulani hivi Chidi Benz. Chidi Benz bwana aliimbaga ngoma moja hivi, alisema kwamba Dar es Salaam stand up. Miaka hiyo Chidi Benz alikuwa ni wa moto kweli kweli. Sasa Harmonize na yeye ameamua kuja na ngoma inaitwa Dar es Salaam. Mwamba humo ndani amenyosha kweli kweli, yaani mwamba amepita kama Chris Brown, kama DJ Khaled, wakina Tyga, Meek Mill, Nicki Minaj na wasanii wengine wengi ambao wanafanya vizuri kwenye gemu ya muziki, au sio? Sasa moja ya jambo ambalo limeshtua, limeshangaza baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali ambao muda mwingi wanafuatilia gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni ile comment ambayo ameandika mwanamuziki Diamond Platnumz. Simba la Masimba Dangote, we zombi haujui. Mzee wa huo mjumba huo mnazi unakatika. Diamond Platnumz amecomment pale emoji za fire, akamalizia na emoji za tembo kwamba tembo ni nani. Nadhani watu mnaelewa kabisa tembo ni nani na anafanya nini kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Diamond Platnumz anajiita Lion, Simba wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini ukienda upande wa Harmonize anajiita Big Elephant, tembo mkubwa, kama mnavyoona ule mwili wa tembo nini, na ndio maana muda mwingi anajiita tembo. Na ndio maana mwamba kama mnavyomuonaga bwana, jamaa amejaa kweli kweli, mbavu mbavu kweli kweli, na ndio maana anajiita tembo. Sasa nimeona comment ni nyingi kweli kweli baada ya Diamond Platnumz kucomment kwenye Instagram ya Harmonize baada ya kuona goma hilo ama nyimbo ya Dar es Salaam. Nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Aquilino. Anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz umefanya jambo jema kwelikweli kukubali ngoma ya mwanamuziki Harmonize ambaye alikuwa kijana wako na sasa anafanya vizuri. Umefanya jambo jema kukubali, yani umeappreciate kitu ambacho kinafanyika na mwanamuziki Harmonize ambaye kwa sasa ana lebo yake ya Konde Gang, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya huyu bwana anaitwa Eisha Buheti amekubali, amegonga, ameandika hapa emoji za fire, akaweka na ishara ya mikono juu kwamba kiukweli niseme nini, nimekubali kitu ambacho kinafanywa na mwanamuziki Harmonize. Anyway, lakini pia kuna comment hii hapa, kuna mwamba moja anaitwa AB dot, anasema kwamba anaitwa ABL, anasema kwamba kiukweli Sina cha kusema ila tu niseme bombo kla. Harmonize, endelea kuwanyoosha kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na imani kuna watu ambao wanapinga harakati za Harmonize, lakini wale ambao wanakubali basi twende sawa, tuendelee ku appreciate na kuview goma la Dar es Salaam. Harmonize bwana anasema kwamba kiukweli anasema kwamba Dar es Salaam wanaendekeza umbea, umbea na kubeti. Umeelewa hapo? Dar es Salaam wanaendekeza umbea na kubeti, ndio kitu ambacho Harmonize amekiimba humo ndani. Lakini kuna vitu vingi ambavyo Harmonize ameviimba humo ndani. Amezungumza kwamba labda mnipeleke Marekani kwa Roma, sijui nini na nini. Kwa hiyo Harmonize ameimba vitu vingi sana humo ndani. Sasa cha muhimu ni kwamba mtazamaji, na wewe una lipi la kuzungumza baada ya Harmonize kuachia goma la Dar es Salaam? Kwa hiyo comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, chaneli ambayo inakupa kitu ambacho roho yako inapenda, kitu ukipendacho. Simba la Masimba Dangote ameamua ku appreciate bwana kitu ambacho kinafanywa na Konde Boy, mzee wa Call Me Konde Boy number 1.
Ni mtu kama ana sijajua, huenda kuna engo nilimkosea, nilimkwaza, lakini kuna siku nimefika nikamsalimia, nikaona hata kujibu salamu yangu hajibu. I was like, what's going on? Nauliza watu like, oh, vipi shemeji aongei bubu au? Hapo katikati tu. Yaani nilishangaa like nimekuta wanashuti, nakumbuka walikuwa na shuti video ya ujana. Hivi ujana ukoje ya? Kafika pale kwa sababu nilikuwa sijaonana bro karibia miezi miwili I think. Kama sio miezi miwili ni inakaribia mitatu.
Tunawasiliana tu kwenye simu.
Yeah, tunawasiliana tu kwenye simu. Kwa hiyo nikafika nikaenda kumpa hi bro like, lakini sasa nimekuta bro yuko kwenye set, nikuta Shema kaka hapa, nianze kumsalimia Shem na shangaa mtu yuko kimya like. Nikauliza watu, mimi sikuvunga, mimi nimeuliza watu kwani Shem bubu?
Mwaka jana Diamond wakati anaenda kwenye tamasha la Wasafi Festival Mtwara alizungumza kwamba huenda akatokea Harmonize mwingine Mtwara, lakini haikutokea. Unadhani kwa nini ile kauli ya Diamond ama ahadi haikutimia mwaka jana?
Oh, ni maamuzi yake, lakini pia unajua sisi hatupendagi propaganda. Kama unataka kufanya vitu fanya tu. Sisi hatupendagi propaganda. Kama unataka kufanya vitu fanya tu. Right? Yeah. Sisi tuna love, tunajua kwamba unatuletea muziki, unatuletea muziki. Ziwe chache.
Sawa, shukrani sana.
Yeah. Thank you.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.